Baraka, kwanza nimefurahi kufanya interview na wewe, umependeza. And kitu kimoja najiuliza, Baraka, kwa nini hujachukua fomu ya kugombea na tumeona watu wengi maarufu wanachukua fomu?
Kutiania wanamaanisha kutiania kwa ajili ya kugombea ubunge, labda udiwani. Nimeona watu ni wengi na kila mtu anataka kujaribu kutafuta nafasi, lakini nina mashaka kama kila mtu anayeomba yuko tayari, ana sababu ya kutaka kuwa kiongozi, kwa sababu watu ni wengi pengine kuliko wakati wowote ule mimi nimewahi kushuhudia. Watu wanatia nia, wasanii, waandishi wa habari, watu wa kada mbalimbali. Lakini mimi binafsi sijatia nia au sijafikiria kwenda kuchukua fomu ya kuomba labda niteuliwe na chama chochote kwa ajili ya kugombea udiwani au bunge, kwa sababu siko tayari. Kwa maana siko tayari kuanza kufanya shughuli za kuwatumikia wananchi kwa sasa hivi. Bado na project nyingi za kufanya kwenye kazi yangu hii ya kutangaza kandanda na kuwafurahisha watu, lakini pia uandishi wa habari kwa ujumla na utangazaji. Kwa hiyo ninalo jukumu la kuwatumikia Watanzania katika nafasi hii. Unajua ukichukua siasa ni uwanja mwingine, na huku kwenye kazi hii ni uwanja mwingine. Mimi nipo kwenye kitengo cha kuwaburudisha watu kupitia mpira. Sasa sijamaliza, ndo kwanza nafikiri nakwenda mwaka wa 5 tu toka nimeanza kuifanya hii kazi. Ni kazi ambayo imenikutanisha na watu wengi, ni kazi ambayo imenipa umashuhuri miongoni mwa watu na imenipa heshima. Nina deni kubwa na kuna watu wengi nyuma ambao wananiangalia kama mfano. Wapo vijana wengi, wengine wako shule, wengine wako makazini tayari wanafanya kazi, wanataka kuwa kama mimi au wengine wanatamani kunizidi mimi. Sasa nikiondoka kwa haraka namna hii, lile kundi lote la watu ambao wananichukulia kama role model, kama mtu wa mfano, nitakuwa nimewaumiza na nimewapoteza pia. Kwa hiyo acha nifanye fanye kwa sababu bado ni kijana, sina umri mkubwa, ndo kwanza mwezi wa 12 mwaka huu nafikisha miaka 33. Nahisi bado ninayo nafasi ya kuitumikia kazi hii ya kutangaza. Uko mbele siwezi jua, na Mungu ndo fundi. Mimi napenda siasa pia kwa sababu nimeona siasa toka nikiwa mdogo. Baba yangu alikuwa ni diwani kata ya Isuto, tarafa ya Isangati huko Mbeya vijijini. Alikuwa diwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2000 mpaka 2005. Wakati ule tulikuwa tunaimba sana nyimbo za Captain John Komba marehemu, zile harambee, unakumbuka ile? Lakini pia CCM CCM ile Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tunaimba sana na nimezifahamu nyimbo za muda mrefu mwaka 2000. Wakati ule Chama cha Mapinduzi alikuwa anagombea rais mstaafu Mheshimiwa Mkapa. Kwa hiyo kulikuwa na zile gari zile Land Rover 110, babangu mdogo alikuwa nayo, inawekwa picha ya Mshua ile, wameprint picha ile na Ben Mkapa, inapigwa na mziki mle ndani, watu wanapiga kampeni kuzunguka vijijini. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunafurahia wakati ule, na kuanzia hapa nilikuwa napenda siasa. Na hata nilivyokuwa nimeenda kusoma ile form 4 niligombea kwenye mambo ya shule yale prefect, jua ilikuwa ni academic wa taaluma, kiranja wa taaluma. Wakati ule Jakaya alikuwa anapiga ari mpya, kasi mpya, sijui ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Kwa hiyo na mimi nikawa napiga mapigo yake kama Jakaya. Ndio maana wakati mimi nasoma toka form 1 mpaka form 4, AK yangu ilikuwa ni JK, Jakaya Kikwete, zile sera kama za Jakaya. So siasa ninaipenda pia. Labda mbele naweza nikaingia, siwezi kukataa, na ikitokea fursa au muda nikapata sababu ya kwenda kuwatumikia wananchi labda wa jimbo langu la Mbeya vijijini, naweza kwenda, lakini si kwa sasa hivi, bado sijawa tayari.
Haya, asante Baraka. Tukiachana na swala la siasa, wewe ni mtu ambaye unafuatilia soka, unajua wachezaji. Ni kitendo ambacho amekifanya huyu kiungo mshambuliaji Mgana wa klabu ya Yanga Bernard Morrison, ni kitendo ambacho sio cha kinidhamu kwa upande wangu mimi. Wewe kama commentator umeshafanya Kazi na wachezaji wengi, ushatangaza mechi nyingi, una comment gani labda au ni kitendo cha namna gani ambacho amekifanya?
Kitendo alichofanya Bernard Morrison kwa namna yoyote ile, kwa vyovyote vile, katika maelezo yote hakikuwa kizuri, kuanzia kwa kocha wake, wachezaji wenzie, viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wadau wote wa soka. Unajua, unapokuwa mkubwa, unapokuwa star kama Morrison, kumbuka na watu wengine wanaokuchukulia kama mtu wa mfano. Sasa wapo vijana wengi wadogo ambao wanapenda kucheza mpira na wanatamani kuwa na kiwango kama cha Morrison. Sasa ukiwa unatenda vitu vingi vya utovu wa nidhamu, unatengeneza picha mbaya kwa wale ambao wanakuchukulia kama mtu wa mfano. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini utukutu pia ni hulka. Yaani kama mtu ni mtukutu ni mtukutu tu. Ni sawasawa leo hii labda Super Mario Balotelli, useme asiwe mtukutu haiwezekani. Mario watu walishakaa sana naye. Nakumbuka wakati fulani Mourinho Jose aliwahi kusema wakati yuko Inter Milan, yani akaongea na Mario karibia dakika 10 kabla ya kuingia, akamwambia bwana, nendo kacheze kwa nidhamu. Mwamuzi akikufanyia kitu au akikuonea usireact, kwa sababu ukipata kadi nyekundu sina striker mwingine. Sawa? Yaani umebaki wewe peke yako. So cheza kwa nidhamu, sifanye vitu. Haikuchukua hata dakika 2 sijui 3 akapata kadi nyekundu. Umeona? Kama nimeongea naye kweli kweli, lakini haikusaidia. Kwa hiyo utukutu ni hulka. Kiburi, jeuri ni hulka wakati mwingine, ni tabia ya mtu. Ukimwangalia Morrison katika jicho la tatu, ni mchezaji ambaye ni mjeuri na ana hulka ya kiburi pia, na ni mtu ambaye yani kuna watu wale manundo mtukutu, ndio maana ana visa vingi kwenye ndani ya Yanga. So kitendo kama kile cha kufanyiwa substitution, jambo ambalo ni la kawaida. Kuna wakati mechi na kukataa, kuna nyakati Messi ametolewa, kuna wakati Cristiano Ronaldo ametolewa, na mtu mwingine akitolewa, action mara nyingi wanaoifanya wachezaji wengi, labda anaweza asiende kwenye bench akaenda dressing room. Ni kama aliyepewa kadi nyekundu sana chumba cha kubadilisha nguo, anaweza kakaa huko akaendelea. Lakini yeye alitoka, alikataa kukaa bench, akaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, akaona haitoshi, akachukua begi lake akatoka kabisa nje ya uwanja, akaondoka zake. Sasa kuna incidents mbili. Kuna tukio la kukataa kwenda bench na kwenda dressing room, jambo la kwanza. Lakini unatoka dressing room, unatoka nje kabisa. Uko nje kwa sababu umeshawakera watu kinyume na matarajio, unaweza wakakudhuru vile vile, wakakushambulia, kwa sababu watu wana hasira, mpira unagusa hisia. Unaweza wale Yanga labda wangekuwa wamechukia, wengine wangempata, wangeweza hata kumpiga. So halikuwa jambo zuri, halileti taswira nzuri, na mimi ningepata nafasi ya kuzungumza naye ningemwambia hata kama labda ndivyo alivyo apunguze, kwa sababu amekuwa ni mtu wa matukio mengi nje ya uwanja. Ni mchezaji mzuri of course, no doubt, lakini haya matukio anayoyafanya, hizi sinema anazozifanya zinamuondolea sifa, na hata wanayanga wenyewe ukiwasikiliza kwa sasa hivi ni kama vile wamemchukia, yani wamesahau mazuri aliyoyafanya kwa sababu tu ya vitu ambavyo amefanya. Mpira wa miguu sio jambo la mtu mmoja. Yanga imefungwa magoli 4, hajafungwa Morrison wala hajafungwa Shishimbi. Wanafungwa as a team. Mnashinda kama team, mnapoteza kama team. Kwa hiyo jambo halikuwa la Morrison peke yake. Kama amechukia kwamba timu imecheza vibaya au haija, yeye mwenyewe ameshindwa kuperform vizuri, angeweza kutolewa, angekaa bench, angeingia mwingine, angetoa mchango wake, kwa sababu mpira wa miguu sio kama ngumi. Wewe umekukataa, ataingia mwingine atoa mchango wake. So mimi kwa mtazamo wangu nadhani halikuwa tukio zuri, si tukio la mafunzo mazuri kwa vijana wanaokua, lakini kwa mchezaji mwenyewe linamuondolea heshima, licha kwamba ana kipaji kubwa. Asifanye vitu kama vile, si vizuri katika karia yake ya mpira. Mwisho wa siku atagombana na watu, atagombana na benchi la ufundi, atawagawa hata viongozi, kwa sababu hata kirudi watu wengine, huyu mwana anafanya vitu vingi vya utovu wa nidhamu, lakini anacheza tu, kumbe ni mkubwa kuliko klabu, jambo ambalo sio zuri.
Baraka anazungumzia Simba, Yanga na timu nyingine Azam, wamekuwa wakikufuatilia kutokana na maneno yako. Kupitia akaunti yako ya Instagram umekuwa ukiposti magoli mengi ya wachezaji. Wachezaji wameonekana namna gani wanakusupport. Nikizungumzia hivyo kwa sababu nimepitia akaunti yako ya Instagram nikiona kama Clatous Chota Chama, Shomari Kapombe wamekuwa wanaipenda sana sauti yako. Wewe kama Baraka unalizungumziaje?
Mi nafanya kazi ya kutangaza mpira kwa ajili ya kuwaburudisha watazamaji na wadau wote, lakini pia wachezaji, hasa wakiwa labda hawachezi, wanaweza kaa wanaangalia mpira wakafurahi, au walikuwa wanacheza baadaye wanataka kusikiliza nilisema nini. Mimi ni mzee wa kunogesha, kuwapa vionjo. Kwa hiyo wenyewe wachezaji wanafurahi kutangazwa vizuri. Mtu anayekupa sifa, anayekutangaza vizuri, anakusaidia pia kujenga brand. Tunafanya kazi kwa kushirikiana. Wao wanacheza vizuri, lakini kupitia kucheza kwao na mimi nawatangaza matukio yao mazuri. Watamfurahia kwa alivyofanya, lakini watafurahia zaidi pia kukiwa na udambu udambu wa mtangazaji. Fikiria lile goli limefungwa kwa mfano la Chama labda, afu hujalitangaza vizuri, watu watalipenda, lakini ukilitangaza na wewe vizuri wanalipenda mara mbili. Maneno ya mtangazaji na goli lenyewe. Sasa akijisikia alivyosifiwa, mwamba wa Lusaka, Triple C, the brain, umeona mzee wa Locomotive Fend, sijui fundi nini na nini, maneno ambayo yanamfanya aonekane mkubwa. Wakati mwingine tunawakuza zaidi kwa makusudi. Tunajenga brand ya mpira wa Tanzania. We are pushing brand ya mpira wa Tanzania. Ndio maana ukienda Zambia, Wazambia wengi wanafuatilia matangazo. Juzi juzi tu wakati ule Chama na Nkana walifurahia sana matangazo ya Kiswahili. Ukienda Kenya wanafuatilia matangazo ya Kiswahili. Uganda, Kenya huko, I mean Rwanda, Burundi wanafuatilia matangazo ya Kiswahili. Ukienda huku kote mpira wa Tanzania umekuwa ni maarufu kwa sababu unatangazwa vizuri. Niko mimi natangaza, wapo akina Ibwe, akina Kabombe, akina Ngoda, wako akina Bwigane huko TBC na media nyingine zote ambako wanafanya matangazo ya mpira, iwe radio au TV. Tunaupush kwa pamoja mpira huu na kwenda unapanda. Na ndio maana Chama aliandika kwa mfano juzi baada ya mechi ile kwamba sauti yako yangu mimi inaufanya mpira wa Tanzania unakwenda mbali, unakuwa. Si kwamba kukua kwa kucheza, ni kwa sababu maneno yale yanakwenda yanapendwa na watu nje ya Tanzania. Kwa bwana Tanzania watangazaji wao wanatangaza vizuri sana. Siku nyingi anataka kufuatilia. Akianza kufuatilia maana yake brand ya mpira wa Tanzania imefanyaje? Imesogea. So sisi wafanya kazi ya kuwa brand wachezaji wakati mwingine tunawatengenezea majina mazuri, tunasifu wanaoyafanya. Si kwamba hawaoni, wanaona, wanasikia. Sasa ukiona kazi yake nzuri na yeye akaona umemsifia vizuri, ana appreciate. Ndio utamaduni wa mwanadamu kwamba mtu anapokufanya jambo lako vizuri unatakiwa ufanyaje? Umpongeze, lakini pia ushukuru. Kwa hiyo wanachokifanya wachezaji kushukuru kazi yetu tunayoifanya inatutia moyo, inatutia nguvu na inatupa alarm kwamba hawa watu wanatufuatilia na wanatupenda pia. Inakupa nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo akina Kapombe, akina Shomari, akina MORRISON, akina Molinga, akina Juma Abdullah, akina Ngasa, wote hao ni marafiki zetu ambao wanafurahia kile tunachokifanya sisi tunaotangaza. So inafurahisha sana pale unapoona wachezaji kama wao wa kiwango chao, watu maarufu kama wale wanafurahia kazi. Lakini wapo watu nje pia huko, wengine wasanii, wengine wanamuziki, wadau wakubwa. Unakuta mahala wanakujadili, wanajadili kazi yako, wanajadili maneno yako, inakupa hamasa kubwa ya kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo inakuwa ni jambo zuri sana la kulifurahia.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Baraka Mpenja? Wengi wanafuatilia sana sauti yako, wanaipenda. Chochote cha kuambia?
Mimi nachowaambia mashabiki wa Baraka Mpenja, wale mashabiki wangu binafsi ambao wananipenda kwa kazi yangu, mimi ninafanya kazi kwa ajili yao. Ninajitahidi kadri ninavyojaliwa, sio kila siku Jumapili. Kuna wakati unaweza kama wanavyotaka wao au kwa matarajio yao, kwa sababu wewe ni binadamu. Kuna wakati unafanya beyond matarajio yao, unafika mbali kuliko walikofikiria. Yote haya yanafanyika Kwa ajili yao. So nitaendelea kuwaburudisha, nitaendelea kuwatengenezea vitu vizuri vya kuwafanya wa enjoy football, wafurahie mpira kwa vionjo, na Mungu aendelee kutupa uzima ili mambo yakae vizuri. So sitawaangusha, ninafanya kazi usiku na mchana ya kuboresha kazi yangu kwa ajili yao. Lakini wale ambao si mashabiki zangu, mashabiki wa watangazaji wengine wengi, mimi naona wako sawa na waendelee kuwasupport wale wanaoona wanawafaa. Kila mtu anayeona anamfaa aendelee kumsupport, lakini watusupport wote katika kazi hii, kwa sababu huwezi kupendwa na watu wengi. Wako watu wengi wakinisikia mimi hawataki hata kuwasha TV kwa sababu wanaona nawakera tu. Yaani mimi wao kwao sijawahi kuwa mtangazaji mzuri. Wako watu wa namna hiyo. Wako ambao ni kindakindaki, yani asiponisikia mimi ana sema leo mpira hakuna. So watu wote ni muhimu, wakosoaji, wanaokutukana, wasiokupenda, wote ni wa kwako. So wapokee, wanakuwa ni watu. Kwa hiyo mimi wote wanaonipenda nawapenda, wanaonikosoa nawapenda, wasionipenda nawapenda. Ili mradi maisha yaende, maisha mafupi, kesho unaweza kufa, mwisho wa siku kafa, watu wakasema fulani angekuwepo, ndio ushakufa hivyo.
Mimi nikushukuru Baraka.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umemsikia Baraka Mpenja ameongea maneno mengi, amewaambia mashabiki wake kama ambavyo mmemsikia, kawaambia mtulie, anawaletea vitu vingi vizuri. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Ulikuwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.